Changamoto ya mifupa na viungo ni moja kati ya changamoto za kiafya ambazo zinagharimu afya za watu wengi sana. Licha ya kwamba matibabu yake ni gharama, lakini pia kuna wakati unaweza kupoteza hela nyingi pasipo dalili za kupata suluhisho, au unaweza ukaahidiwa matokeo mazuri kwenye nyakati tofauti tofauti, lakini ikawa bado kila ukimeza dozi tatizo linaisha, hajaisha. Kwa hiyo wengine huwa wanaenda hadi kufanyia upasuaji, lakini hali inakuwa bado ipo pale pale. Labda ambacho kitakusaidia uweze kufanya maamuzi mazuri juu ya afya yako, cha kwanza kabisa ni wewe mwenyewe kuamua kuvaa jukumu la kuwa tabibu mkuu wa afya yako. Kwanza kufahamu kiundani changamoto ya mifupa na viungio ina taswira gani. Katika mpangilio wa mifupa na maungio huwa kuna mifupa yenyewe ambayo ni tishu ngumu mwilini, lakini pia kuna uteute kati ya mwisho wa mfupa mwingine na mwisho wa mfupa mwingine, yani pale kwenye maungio kama unavyoona hapa, labda kwenye maungio hapa au kwenye goti kunakuwa kuna uteute. Lakini pia haishi hapo, huwa kuna ile nyama laini ambayo inakuwa inatenganisha mfupa na mfupa, na kazi yake nyama laini inakuwa pale kusaidia mifupa isisuguane na kusagana. Kwa hiyo suluhisho la hii changamoto inatakiwa kuzingatia muundo wa mifupa na viungo. Kwanza, kama tatizo lilianza kwa kupungua au kuisha kwa uteute, basi unahitaji kusaidia mwili wako kurejesha uwezo wa kuzalisha uteute katika maungio. Lakini pia ni kuimarisha au kuchochea ukarabati wa hiyo nyama laini gegedu, lakini pia kuimarisha misuli na mifupa yenyewe kwa ujumla. Lakini pia kama ni kwenye upande wa pingili za mgongo, basi mfumo wa fahamu, lakini pia hata mzunguko wa damu. Kwa hiyo zipo bidhaa afya nzuri ambazo zinakusaidia kurejesha uteute, kwa sababu huu uteute huwa unarejeshwa iwapo mwili wako utapata nutrients zenye wingi wa madini ya kuna glucosamine na chondroitin sulfate sodium. Tukianza na glucosamine, hii hapa inakuwa mahususi zaidi kwa ajili ya kuzalisha uteute, lakini pia kwenye upande wa kuimarisha hiyo cartilage. Lakini pia itakuwa kwa upande wa chondroitin, hii maalum zaidi kwa kupunguza maumivu. Itakusaidia kupunguza maumivu, lakini huku itakusaidia kuponya hiyo diski au gegedu ambazo zimelika. Lakini itaenda pia kuna zingine ambazo zitakuwa zina wingi wa madini ya amino acid, zinc, calcium. Hivyo pia vitakusaidia kwenye upande wa kuimarisha misuli, chakula cha misuli na mifupa, lakini pia kwa upande wa mfumo wa fahamu. Hivyo suluhisho lipo karibu. Dozi ya awali, dozi ambayo inawezekana ya chini zaidi huwa inaanza 280,000, itaweza kuongezeka au kuwa juu ya hapo itegemeana na uhalisia au ukubwa wa tatizo. Karibu sana.